Tusipeleke mzigo tena pale. Right, tumezulumika. Ametugawa gani huyu? Ndogo ile ndogo. Pale ukipeleka kwa nani unapata hela nyingi. Ile ndogo ile hela pale. Sasa sikia. Leo tunapeleka nini ujue? Tukichukua mzigo tunampelekea Asumani, sawa? Tunampelekea Asumani, Asumani anatoa hii. Sasa yule anatudhulumu, anatupa buku. Buku la ndogo. Kwa mudi tunapewa 1500. Kwa tunapewa 1500 kilo. Sasa leo wangu tunafanya kazi. Hamisi, hizo kazi zetu wangu mjini humu. Humu mjini kupaa kumwibia mtu.
Yaani mimi nishasema, yaani kati ya vitu ambavyo najuta kwenye hii dunia ni kuwa na mwanamke kama wewe.
Kwani mimi nimefanyaje?
Umefanyaje kivipi?
Sasa nimekwambia tu nisaidie kubeba mizigo jamani.
Yaani sikiliza, yaani kati ya watu ambao wanatakiwa kujuta kwenye dunia ni mimi.
Hasa wewe mwanamume gani hata huwezi kumsaidia mkeko kitu chochote huwezi kumsaidia.
Mwanamke
Yaani wewe asila asila.
ndoa ndoana ndicho kinachonitokea mimi hadi saa hizi.
Kwani huwezi kunisaidia mizigo?
Kukusaidia vipi bwana? Mwanamke unadeka unadeka hivi kivipi?
Nimechoka, nisaidie na mimi. Yaani mimi ni mizigo tangia nibebe tangia kule.
Nikusaidie nini hivi?
Kwani hapa tumefika hapa kunisaidia nyumbani si hapa karibia tunafika.
Sikiza nikwambie.
Nibebe mizigo tuende.
Yanayonitokea katika ndoa, ndoa inayonitokea mimi. Yaani wanaosema roho sijui ndoa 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 la wangekuja kwenye ndoa yangu kwamba wangeona la, sidhani. Mimi ndoa ambayo nimekuwa ndoa ambayo ina kizungumkuti bwana. Haya sasa nakwambia, na hii mizigo mimi nakutekelezea wewe hapa, ibaki nayo hiyo hapa.
Hivi asina una akili kweli? Ya kwa hiyo mizigo.
Nibaki nayo nini nini nini?
Kwa hiyo ndo mizigo unanitelekezea hapa.
Baki nayo hiyo bwana. Ah.
Wewe huwezi kunisaidia jamani?
Saidia nini?
Mwanamume gani wewe una taa huruma jamani? Tumetoka safari huko mbali, yani kunisaidia tu mizigo yenyewe mepesi unaona tabu.
Wewe wangu, hapa mjini wale wametoka baa wale. Wewe vipi achana nao bwana, wale wametoka baa wale. Wale starehe zao wale wametoka baa wale mwanangu.
Mwanamume gani huyu?
Acha.
Mwanamume hata yupo romantic, mwanamume hata hajui kubembeleza, yani mwanamume kama mwanajeshi, hata mwanajeshi wenyewe ana haki zao huko anabembeleza.
Tulia mwanangu, usende wangu. Sende. Sende.
Wewe vipi? Umechanganyikiwa? Msubiri kwanza. Wewe ni nani kwani? Au wewe mwizi umetumwa uje kuniibia? Mimi nishachanganywa na mume wangu kanikimbia sasa hivi umesikia? Alafu nawe unataka kunichanganya changanya nini unataka? Mbona sikuelewi unamaanisha nini? Wewe bubu. Ah basi, kwa hiyo unataka tuondoke? Maskini sasa au wewe mwizi, mimi sikuamini unajua. Twende nyumbani kwangu. Sawa, twende. Mbona kijana mzuri hivi jamani, kumbe bubu, alafu anaonekana ana roho nzuri, ana mapenzi jamani.
Ili janga la mapenzi nashindwa kulielewa elewa,
Hivi wewe mwanamke unapata wapi mamlaka ya kuja na mume wako nyumbani kwangu? Ushaanza kuota mapembe, si ndio hivyo?
Sasa wewe pale mizigo umeniachia nanili barabarani. Huyu kaka kaja kunisaidia ndio mwanamume wangu sasa.
Sidhani kama kuna usaidiaji wa mwanamke na mwanaume. Mnasaidiana kama nani?
Asante kwanza kaka. Naomba vitu vyangu.
Hivi wewe mlugaruga?
Mume wangu huyu kaka amenisaidia, ni huruma yake tu. Pale njiani umenitelekeza na mizigo mingi. Mimi nimechoka, tumetoka safari ndefu. Alafu kaka mwenyewe ni bubu, hawezi kuongea, akaamua achukue mizigo anisaidie mpaka hapa nyumbani. Wewe tena unaniita mimi huyu mwanamume wangu. Toka lini? Mimi nikana mambo kama hayo.
Ah, una act. Na unaita usanii kwenye jumba la sanaa, si ndio hivyo? Ngoja nimuonyeshe leo ataongea. Si bubu, ngoja aongee. Wewe si ni bubu. Hujui kwamba mke wa mtu huyo hapeti? Haujui kwamba mke wa mtu mke wake nini?
Bwana mume wangu mwache wewe, vipi mtu asinisaidie sasa?
Achana mke wake nini? Haujui kwamba mke wa
najawa na stress stress, naona bora kulewa.
Sasa Mama Saumu, mke wangu, kila siku mimi nakuachia hela, mtoto aende shule. Mtoto huyu umri kabisa wa kwanza chekechea, wewe hela unachezea michezo, unachezea sijui vikoba, sijui nini, angalia baada yake eh?
Amna mme wangu, sikia nikwambie, hela ya shule nimepeleka kila kitu, ila mtoto mwenyewe mme wangu.
Mama Saumu, huyu huwezi ukashindwa, huwezi kushindwa kumpeleka shule huyu, washindwa kumshika mkono kumpeleka shule huyu eh?
Amna, mtoto huwezi ukampelekesha, lazima uende naye polepole.
Kwa sababu umeshindwa wewe shule, uliona mashetani wewe wakati unasoma.
Amna mme wangu, mtoto mwenyewe hataki shule, najitahidi kadri niwezavyo, najitahidi sana mwanangu asome afike mbali, lakini ndo mwenyewe tu mtoto hataki kwenda shule. Sasa unadhani nitafanyaje mme wangu? Sio kosa langu, ni kosa la mtoto. Na mtoto hauwezi ukampiga kiasi kwamba anaweza ataka kukimbia au akafanya maamuzi magumu, kwa sababu bado mdogo, anatakiwa yani akanywe taratibu taratibu. Najitahidi sana kadri niwezavyo, napenda mwanangu asome, napenda sana afike mbali. Ndio hivyo mme wangu, usinifikirie vibaya na kuomba, usinifikirie vibaya kweli.
Ndugu yangu nataka.
Makopo bwana.
Huyu bubu.
Habari kaka, kaka. Na samani na shida na wewe mara moja.
Hao wanajuana, itakuwa sikuwapotezea.
Ndio.
Kaambiana?
Itakuwa wanajuana. Da, mume wangu. Yaani yule bubu ana demu mzuri kama vile.
Ah, zaka si demu wake bwana.
Amna, itakuwa haiwezekani hivyo wameondoka hivyo wamechukuana, itakuwa demu wake.
Sasa wale amemtongoza vipi sasa?
Itakuwa wanajuana kitambo.
Yule aongei sasa, amemtongozana vipi?
Vitendo. Itakuwa vitendo tu wame.
Wewe ukampenda bubu wewe?
Kwa nini siweze, si mapenzi?
Mimi unanisumbua hivi na maneno na kila kitu.
Amna, mume wangu ni mapenzi.
Basi na mimi naanza kwa vitendo. Basi kuanzia leo siongee, ni vitendo tu.
Amna, unaelewana tu kama vile ame nini vitendo
Kwa vitendo utanielewa.
wameelewana wenyewe.
Ngumu sana mke wangu.
Ni mapenzi tu.
Bubu.
Mbona sisi wanakuwa na wapenzi na wasikii? Ipo hivyo.
Wewe ukapenda bubu wewe?
Naweza kwani sipende, si mapenzi? Si nimempenda.
Kwa nipende mimi, unapenda bubu?
Amna, wewe nakupenda ni mume wangu.
Oa familia vipi?
Safi brother, mambo vipi?
Poa poa, shemu niambie.
Fresh ni aje?
Shwari shwari, oa sorry. Kuna shemeji yenu hapa kidogo manzi fulani mkali mkali amevaa na nini nyeusi nyeusi hivi. Alafu ana nywele amefunga hivi. Umemwona amepita hapa?
So yule ambaye ameondoka na yule kama kichaa kichaa.
Ndio huyo huyo amepita naye hivi.
Amekuja ameondoka hapa, amemchukua yule kichaa kwa kuta makopo, ameondoka pamoja.
Ameondoka na kichaa.
Kichaa hivi mmoja nguo zake zimechanika chanika hivi.
Zimechanika chanika hivi afu ana kiroba hivi.
Bubu ila ongei.
Alafu bubu ana kiroba hivi cha matakataka si makopo.
Kwa hiyo ina maana naye ameshaanza kuwa bubu, anaondoka hivyo na vichaa, ina maana yeye ameshaanza kuokota makopo au
Amna,
Yeye amekuja smart lakini aliondoka naye hapa yule ndio kama kichaa hivi.
inavyoonekana kama ni mtu, yaani kama ni mtu mpenzi wake kwa sababu kamvuta hivi.
hii sikubali, hii sikubali. Sasa ngoja nikaonyeshe kama ameondoka na kichaa anajifanya bubu sijui kichaa sijui nani. Naenda kumuonyesha picha.
Fanya hivyo, fanya hivyo.
Subiri kwanza. Ngoja nimuonyeshe picha.
Kuwa makini, kuwa makini.
Ameenda vipi? Amekuja njia gani?
Hivi.
Amenyosha moja kwa moja.
Ngoja kwanza nimcheki. Poa fresh, hamna no.
Naomba unisamee. Naomba unisamee kwa tukio lile la jana mume wangu alokufanyia. Naomba unisamee bwana, yaisha. Na kile sio kitu kizuri najua. Lakini mume wangu alifikiria tofauti. Naomba umsamee na mimi pia unisamee. Yaani ukiniona kokote, yani ukiniona uniite, tuongee. Umenielewa, tuwe marafiki kuanzia sasa kwa sababu nimependa ubinadamu wako. Nataka uwe rafiki yangu Kapeyo. Yaani mimi napenda tuwe kutana hivi, tuna enjoy, tunafanya nini. Mimi mume wangu ana mapenzi. We moyo wako nimeona moyo mzuri. Yaani wewe unajali. Umenielewa? Yaani wewe usijali, wewe ni muone, yaani yule achana naye, asikuumize kichwa chako, umesikia? Mimi naye ni marafiki sasa hivi. Yule mkorofi ananifanyia mambo kila aina. Sasa wewe umekuja unanisaidia, umeonyesha huruma mtu ambaye sijawahi kuonana hata siku moja, ndio mara ya kwanza. Sasa kwa nini mimi wewe nisikuthamini usiwe rafiki yangu? Kwa
Hivi wewe mwanamke, mbona unakuwa mwanamke wa ovyo sana kuwahi kutokea katika hii dunia?
Kwa nini?
Hivi kweli unasimama na wao watu vichochoroni kama hivi hapo, ukijiangalia wewe juu hadi chini unasimama na vichaa kama hawa?
Mimi nimekuja kumwomba msamaha kutokana na tukio la jana ulomfanyia mwenzako. Sasa umekuja kumwomba msamaha. Wewe una muda wa kuja kumwomba mtu msamaha? Si bora hata mimi nimekuwakilisha mume wangu, nimekuja kumfuata huyu, nimemtafuta, nimembembeleza, nimemwomba msamaha, ameisha. Hapo kuna ubaya gani? Au kuna tatizo gani? Umenielewa?
Umekuja kuomba msamaha hivi hivi. Ngoja kwanza nikwambie kitu moja. Umeshindwa kwenda makanisani, misikitini ukaombe msamaha, unakuja kumwomba msamaha kichaa kama huyu. Are you serious?
Wewe kwako kichaa, mimi kwangu ana akili timamu kwa sababu mimi naye tunaongea tunaelewana. Mimi naye ndo tuelewanage au wewe uelewani naye. Lakini mimi naelewana naye vizuri kwa taarifa yako, umenielewa?
Wewe ngoja, wewe nenda kumalizana na wewe nyumbani, nakuomba utangulie huko, tangulia, nenda huko haraka sana, pumbavu sana wewe. Sasa wewe ambaye unataka kukaa na wake za watu vichochoroni. Unaona kana kwa wake za watu vichochoroni, eh? Wewe unajikuta bubu, eti. Unajikuta bubu. Unajikuta bubu eti. Eh? Unajikuta bubu. Unajikuta bubu. Unajikuta bubu. Unakaa na wake za watu vichochoroni, eh? Unakaa na wake za watu vichochoroni. Unakaa na wake za vichochoroni. Pumbavu zako. Shut up. Pumbavu.
Mimi naona nawaza sipati jibu, maana nalia na mwenzangu anacheka.
Da, mwanangu hali ya leo hali mbaya sana mwanangu. Leo unaonaje mwanangu siku ya leo? Yaani rafiki yangu hata hela yenyewe sijui tutaishi maisha gani siku ya leo. Mwanangu hali ngumu toka asubuhi mimi sijala chochote mwanangu. Unafikiri? Sijala chochote mwanangu. Hali si hali.
Ah, bana maisha yenyewe leo haya. Lakini poa tukaze tu, Mungu yupo. Mungu yupo, Mungu yupo. Mungu ndo muweza mwanangu. Omba Mungu. Omba Mungu. Au sio bwana? Tutaenda kwa wale mama Lise. Malise mimi namkopa, mimi namuelewa yule mama yule. Anatupea chakula nini fresh chakula tu. Maisha yenyewe si unajua mabovu haya nini? Eh? Maisha yenyewe mabovu haya nini wangu? Eh! Wangu una zali za mentali wangu wewe. Mtoto mzuri kama wewe wangu. Ah. Mwanangu kifaa kama hicho hata mimi nikakipata.
Wewe nini bwana? Mimi bwana niwe naye kuliko kuwa na yule mimi mwanamume yule.
Da. Mtoto mkali wewe mwanangu, sio mchezo. Da, mwanangu umepata kimali kama hicho nakikataa.
Wewe vipi? Mimi nakupenda bwana. Nini? Mimi nakupenda, bora niwe naye kuliko kuwa na yule. Mimi siwezi kuachana naye, nakupenda, bora niwe naye kuliko kuwa na mwanamume kama yule. Mwanamume gani yule? Mwanamume hana hata mapenzi. Mimi nakupenda, ndio nakupenda. Mimi fanya chochote, hata kutaka kunioa wewe niue, lakini mimi nakupenda. Yaani fanya chochote na siondoki. Nitakuja hata kukaa hata huku huku mimi. Chochote utachofanya na mimi nitakufuatisha hicho. Yaani nakupenda kutoka moyoni. Kwa sababu nimeona wewe una mapenzi. Hata kama huna hela lakini unajali. Nakupenda. Nakupenda. Mimi nakupenda. Mimi simpendi yule mwanamume ana manyanyasa na mateso. Kila kitu mimi nimekubaliana nacho, kila kitu. Kila kitu. Wewe ni mwanamume wa maisha yangu. Mimi nakupenda sana. Sana.
Kichwa kimesaza ni majaribu, mwenzako mapenzi yananitesa.
Da, familia ni aje wanangu?
Everybody kama kawa.
Da, fresh kabisa. Mambo vipi mwanangu?
Mambo vipi mwanangu?
Sana sana. Mwanangu.
Yeah.
Kwamba mnaona nakonda hivi mwanangu.
Na kwa kweli umepungua sasa hivi tofauti na mwanzo.
Unaumwa nini?
Da, sidhani kama naumwa, lakini wanawake ni kitu fulani hivi ambacho nimeamini. Sijui wanavyosema mwanamke ni shetani, kweli ni shetani wana. Yule shemeji yako mwanangu, huwezi amini mwanangu. Ananiacha muwe sharobalo kama mimi mjini hapa, afu sometimes unamkuta yupo na vichaa, sijui wakota makopo huko mwanangu. Da mwanangu, yani hadi huzuni, yani hadi ananiaibisha mjini hapa. Sielewi kwa nini.
Unajua changamoto yako wewe nini mwanangu? Wewe kuna vitu unafeli. Mapenzi yanahitaji force. Shana, mwanamke anahitaji utulivu, kumkea. Shana, pesa huna lakini anahitaji umtengenezee furaha. Ili anapokuona tu ajisikie amani kuwa na wewe. Lakini ukitumia nguvu, ushafahamu, mwisho wa siku unakuja kumpoteza. Shona, ndio maana anaenda kwa vichaa, mwisho wa siku utamkuta sijui anabeba takataka. Shona, kwa matatizo yako tu madogo madogo ambayo yanarekebishika. Kwa mwanangu, fanya hivyo, jaribu kufanya hivyo na mimi nitakutengenezea upendo mkubwa. Badilika mwanangu.
Kwamba mwanangu nikianza kumkea hivyo, kwamba yeye ina maana mwanangu yule bubu anaweza kawa anamkea kuliko mimi kweli?
Na inawezekana, si mtu yule, inawezekana. Mapenzi yanahitaji furaha. Ushafahamu, apate time ya kukaa na wewe. Ushafahamu, lakini muda wote wewe uko busy misele yako sijui nini, ukija nyumbani ndio hivyo vurugu mtindo mmoja. Mwanamke anahitaji apate muda wa kukaa na wewe. Ushafahamu, afurahi na wewe naye ajisikie kama wanawake wengine kuliko kama hivyo unavyotumia force, haitakiwi.
Da.
Umesikia sasa mwanangu? Wajua kuna mapenzi alafu kuna mapendo. Wewe upo na yule mwanamke kwa mapenzi tu. Kuna mapendo. Mapendo ni yapi? Mapendo ni yale tofauti na yale mapenzi mnaopeana. Mwanamke anataka kujijali. Mwanamke haeleweki wajua. Unajua kwa nini mwanadamu wa kwanza wa kiume akaitwa Adamu, mwanamke akaitwa Hawa? Maanake hawaeleweki, hawatamaniki, hawatutaki, hawasikii, ndio maana akaitwa Hawa. Kwa hiyo maana ili uweze kuishi na mwanamke inahitaji akili. Mimi tayari nina watoto wawili. Mimi na shemeji yako watoto wawili, mapenzi yetu, lakini sio kama namwamini 100%. Wanawake ni mashigaba. Yaani ni mashetani wale wakubwa mashigaba, lakini mashigaba hao watakuwa utumia akili uweze kuishi nao. Mimi nakushangaa mpaka sasa hivi huna hata mtoto na yule mwanamke. Hamwezi kuleta heshima nyumbani, ndio maana hamwezi mkaelewana. Hebu kaa chini, tulia, alafu msikilize vile anavyotaka. Huwezi ukatatua vyote anavyovitaka yeye. Wewe endelea tu kumsikiza. Mwanamke anataka kusikizwa. Wewe msikize tu. Na ukiona umsikizi, ataenda kwa yule ambaye atamsikiza.
Kero zake, maneno yake, mwanamke anataka kuongea, yale anayoongea yale anataka kumwambia mtu tu. Ndio maana leo unakuta wachungaji nini wanaongoza kula wanawake za watu, kwa sababu wanawake wanatafuta sehemu ya kuzungumza hawapati. Sisi wanaume hatuwasikizi. Msikize mkeo anachokitaka, wewe msikilize. Akikwambia kitu fulani msikilize, muitikie, mjibu, mpe moyo, basi ndio mwanamke anachokitaka bro, utaenjoy ndoa yako.
Da, basi wanangu, mimi nimewaelewa kwamba mwanamke anahitaji caring, upendo, kuwa mpole, nini, kuishi naye, kucheza naye kwa akili. Sasa kwa maelekezo mlionipa, ngoja niyafanyie kazi.
Nafanyie kazi mwanangu.
Naenda kuyafanyia kazi maelekezo yote, nafanyia kazi wanangu, sitowaangusha. Mimi nawaambia hili penzi naenda kuliokoa.
Kabisa mwanangu, fanya hivyo.
Leo ukoe, fanya hivyo.
Yakikushinda yafikishe kwa wazazi.
Hamna noma mwanangu, kwamba penzi lilikuwa linaangamia, linaenda kuokoka, haliwezi kuangamia tena.
Oh, dua mwanangu.
Sidhani kama litaangamia. Shaza na kunenepa nenepa sasa, niko na mtoto mzuri malaika.
Nashukuru wote umebadilika. Si kitu gani kilichokukuta? Au umepata nani amekufundisha? Maanake wewe ulikuwa kama si mtu wa design gani? Yaani ueleweki hasira kila muda. Sasa hivi mwanamume ndo anatakiwa awe kama hivyo mapenzi. Hata mimi mwenyewe sasa hivi hata kimwili kidogo nitapata pata, nitakuwa na nuru. Wewe kila saa tunagombana, kila saa hivi, kila saa visa jamani, mume wangu kweli.
Mimi siwezi kukunyanyasa mrembo kama wewe. Nitapata wapi nguvu za kukunyanyasa mrembo kama wewe? Na ulivyo mzuri hivi sasa.
Zamani ulikuwa na hasira, yaani kila saa nikwambia kitu kidogo tu cha nini, cha kukuelewesha utaki, mkali. Yaani sasa hivi nashukuru. Yaani huyo mtu alokufundisha mahaba mpenzi wangu, natamani nimjue.
Sikiliza baby, nikwambie kitu kimoja, usijali, sawa? Ambacho nataka nikifanye sasa hizi, kwanza naenda kukushonea lile bango hapa nyuma. Ni marufuku kutongoza hapa. Ukikutwa faini shilingi 500,000. But you are so beautiful, my baby. No one like you in this world. I promise you I love you forever and ever. Oh, familia ni aje wanangu? Sana sana. Uhakika tu.
Sasa mume wangu mimi naenda mjini. Leo tuko na mara mwenzako.
Sasa mbona haraka jamani, tungeongea wewe mimi na wewe ni kitu kimoja baby.
Sasa hatujakuona muda mrefu.
Hamna. Hawa ni mashemeji zangu afu nyinyi wanaume mna maongezi yenu. Mimi nakusubiri pale dukani.
Naona furaha sasa hivi.
Da, basi kwa usijali mama.
Ah.
Fresh. Oh, wanangu, sasa sikilizeni. Ngoja niwaambie kitu kimoja wanangu, mmetisha vibaya mno. Yaani mmetisha vibaya mno wanangu, amani amani saizi mimi nawaambia.
Naona sasa furaha.
Ah.
Kama nilivyokuambia mwanangu, mchezo mdogo tu. Usitumie nguvu wala nini. Akili muhimu zaidi. Ya, utafika mbali.
Kumbe kweli bwana, wanawake hawa hakuna cha waganga, mganga wa kienyeji, hakuna sijui cha Kalumanzira, hakuna, ni maneno tu.
Mchezo mdogo tu, kama mchezo fulani kadogo tu.
Wanangu akili.
Naona mna furaha nini hivyo ndio wanavyotaka. Mnatoka pamoja, mnafurahi, mnamsaidia mzigo, mnafanya hivi. Hiyo ndio inavyotakiwa hivyo.
Wanangu mmetisha. Sasa nini? Baadaye wanangu mimi nawaita hata baa pale hapo sijui nini hapo, mpate 2 3 4 wanangu tu enjoy.
Pate safari kidogo.
Mmetisha sana wanangu. Pamoja sana wanangu. Uhakika sana.
Vitu vidogo tu mwanangu, vitu vidogo.
Nakubali sana. Pamoja sana.
Ninaona ni furaha kwangu imetawala amani, yani raha.
Wewe. Sitaki. Kuanzia leo ukiniona usinifuate fuate, umesikia? Mimi na mume wangu tushaelewana, tusharudisha mapenzi yetu, umenielewa wewe? Na sikutaki tena, ukiniona pita huku na mimi nipite huku, sina shida na wewe tena, umenielewa? Sasa hivi nina amani na mume wangu na ndoa yangu, upo? Sikutaki tena na sitaki mazoea na wewe. Kwa hiyo sitaki unigombanishe na mume wangu. Sitaki tena, ondoka wewe, usinisogelee. Kwanza hebu usinisogelee. Nitakutia mwizi wewe. Utaongea, umesikia wewe?
Ili janga la mapenzi nashindwa kulielewa elewa, najawa na stress stress.
Oa familia.
Vipi mwanangu?
Da, mwanangu jasiri ya achi asili.
Au sio?
Kwamba ninaweza kufanya yale kutekeleza yale maelekezo. Sidhani.
Da.
Mwanangu mimi siwezi, kama mnavyosema sijui wanawake tuwabembeleze tuongee nao kidogo. Yaani sisi Wakurya brother, yaani sisi Wakurya mwanamke hana mamlaka.
Kwa hiyo unaona ukimpetipeti kama utapoteza mwanangu.
Mwanamke hana mamlaka, yaani abembelezwe yeye nani brother? Mimi kwanza yule mtoto akisukuma.
Nakwambia yule mtoto akisukuma, mimi nishapeleka ng'ombe kibao kule wao, mtoto mweupe wanataka ng'ombe zaidi ya 80. Alafu leo nianze kumnyenyekea. Yeye ni nani?
Kikweli kisichoriziki akiliki mwanangu.
Kwanza mwanamume kumnyenyekea nyenyekea mwanamke bwana ni mambo ya zamani.
Sasa basi baridi wewe fanya unavyotaka, lakini maelekezo ndio yale niliyokupa.
Ah, hayo mimi siwezi brother, mimi narudi kwenye mfumo wangu ule ule. Lazima aishi kwenye mfumo dume.
Haina shida, si ndio umechagua hivyo?
Ambembeleza bembeleza wanawake wa nini bro?
Utavuna ulichokipanda mwanangu.
Ah bro, mimi hamna, mimi siwezi kubembeleza, ndio nishakwambia hivi siwezi. Yaani mimi siwezi kubembeleza.
Poa mwanangu. Ah, sisi ushauri tumetoa bure tu. Kwa hiyo kufuata ni wewe mwenyewe.
Atanyooka tu, namnyoosha kama kawaida mwanangu. Ngoja turudi kwenye mifumo dume, respect iwepo kwamba mimi ni mwanaume na yeye ni mwanamke hivyo yani.
Ah, si tupo tutaona, haina shida.
Ah.
Haya bwana, kila la heri bwana.
Hey, haiwezekani bwana. We mwanamke kila siku kila muda hamna wewe, haiwezekani wewe. Yaani hapa ataishi kimfumo dume na ataishi ninavyotaka mimi kama mwanaume. Wanaume kama wewe. Mbembeleze mwanamke yeye ni nani? Who is she?
Mshikaji Snob wewe.
Snobu mwanangu. Yaani hapo tayari yani karibu kila kitu.
Anasema hawezi.
Mifumo yake ile ile kwamba yeye hawezi kumpeti mwanamke, ni mwanaume, sijui ni nini.
Jamaa ana pigo za Kikuria.
Ah, jamani Mkuria eh?
Ile mapenzi hatu yaweza.
Ah, ndume ndo maana.
Mwanamke mzuri, mwanamke mweupe yule katulia, yeye shida nini? Mwanamke ana mapenzi ya kweli. Alafu yeye hataki masuala ya mapenzi ya kweli. Anashindwa kumpetipeti, kumpa mambo ya kipwani.
Yeah.
Unajua alita mambo ya Kikuria.
Yeah. Hapa anaenda kupoteza mwanangu.
Anapoteza mwanamke mzuri yule.
Hapa anapoteza.
Sasa yule mwanamke akienda kwa sehemu nyingine ataanza kuumia yule.
Kabisa.
Ataumia kabisa yule.
Kwa sababu watu watamhudumia yeye, ataanza kupendeza, yeye atabaki na miasira misira yake, atapoteza kila kitu. Ngoja tuone.
Ili janga la mapenzi nashindwa kulielewa elewa, najawa na stress stress, naona bora kulewa kulewa. Mimi naona nawaza sipati jibu, maana nalia na mwenzangu anacheka, kichwa kimesaza ni majaribu, mwenzako mapenzi yananitesa.
Kapeyo. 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 Tulia bwana. Vipi? Kapeyo. Vipi? Kapeyo, please. Kwa nini unataka kuondoka sasa? Kapeyo, nisamehe. Naomba unisamehe, nitakuelezea kila kitu Kapeyo, sorry, nisamehe basi, sorry bwana Kapeyo. Mimi nilijua mume wangu kabadilika, karudi turudiane mapenzi kama zamani, kumbe sio alivyo hivyo. Na kuahidi sasa hivi nenda kuchukua kile kitu changu na kuja kukaa naye, tunahamia tunakaa pamoja bwana. Simtaki tena yule mwanamume, ni mnyanyasaji, muongo, hana mapenzi na mimi. Anipendi Kapeyo, mimi nakupenda wewe na mimi naona unanipenda ukweli. Nisamee basi kama nimekufanyia kitu kibaya pale. Sorry Kapeyo. Kapeyo, usiwe na hasira namna hiyo basi, nisamee, eh? Nisamee bwana. Mimi sikujua kama yule mwanamume kama ananiongopea tena mara nyingine. Kaniongopea, karudia tena vile vile. Hajabadilika chochote. Alikuwa ananiektia tu. Sasa mimi nakuahidi kitu kimoja. Mimi yule mwanamume simtaki tena. Naenda kuchukua vitu vyangu na kuja kukaa na wewe. Kokote utapolala, utapoishi na mimi nitakuwa hapo hapo. Siondoki tena kule. Kule nitakuja kufa Kapeyo. Kapeyo, nisamee Kapeyo. Wewe kwa nini wewe kwani hujawahi kumkosea mtu kamwomba msamaha kaisha? Mimi sirudi tena. Sasa nakwambiaje, naenda kuchukua kile kitu changu. Tunakaa mimi na wewe, nakuja kuhamia na wewe hapa. Mimi sitaki tena kukaa kwa mwanangu.
Fau. Fau.
Kapeyo. Wewe ndio umeniita?
Ndio nimekuita mimi.
Kapeyo, kumbe unaongea?
Nimekuita mimi.
Kapeyo. Kapeyo unaongea?
Ndio naongea.
Kumbe sio bubu kwa unaniektia eh?
Usiseme kwa nini siongei au kwa nini kwa siongei. Ni mapenzi alinifanya nisiongee, lakini mapenzi na leo ni mapenzi ambayo yanafanya niongee.
Mapenzi.
Ni story ya ni long time, ni story ya muda mrefu sana. Kwa hiyo nikisema nikusimulie kwa sababu upo na mimi, tupo pamoja, najua utaelewa kila kitu. Naomba unipe muda nipumzike kwa sababu sijawahi kutoa sauti yenyewe. Leo ndo natoa sauti. Kwa hiyo nikianza kusimulia story kidogo machungu anaweza kanipata. Kwa hiyo leo tuiache kama ilivyo. Ila nilikuwa nakuona, nilikuwa nakuangalia unavyoongea na kusikiliza na kusikia na kuzumu. Ila ndio hivyo. Ila kikubwa ni kwamba nilichoamini ni kwamba umekosa mwanaume ambaye atakupa furaha. Na mimi leo nimeamua kuongea kwa sababu nimeamini kabisa kwa shida unazopitia ni kwamba mimi naweza kukupa furaha na wewe unaweza kunipa furaha ambayo mimi nimeipoteza kwa muda mrefu. Nakupenda sana.
Nakupenda pia. Ah, nakupenda jamani.
Nakupenda sana.
Yaani leo nimefurahi mpenzi wangu, yaani nimefurahi. Yaani mimi nilikuwa nakupenda kwa hali yoyote. Yaani uwe bubu, uwe una hela, uwe una chochote, lakini mimi nimekupenda jinsi ulivyo tu. Nilikuwa naamini nipo sehemu sahihi. Yaani nipo sehemu salama. Yaani nakupenda, yaani furaha yangu sijui nielezeje yani.
Yaani umesikia, issue ni kwamba kipindi nilikuwa na ile hali, kuna watu walinimwagia maji ya moto, kuna watu walinimwagia maji machafu kwa sababu ya hali nilionayo. Lakini wewe ndio umenionyesha kwamba mimi nina thamani. Nitaonesha thamani ulionionyesha kipindi nikiwa vile. Na sio kwamba mimi maskini, sio kwamba mimi maskini hivi, ila hali ndio nifanye niwe hivi. Nitakuonyesha.
Baby, mimi nataka nikachukue vitu vyangu bwana.
Ah, no, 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 no. Ndio nikubebe. Ah, nikubebe.
Haya.
Au nikunyanyue kwanza.
Ah, ah, ndio.
Ndio nikubebe. Jamani, kaa kwenye mgongo kwa mara ya kwanza. Oh my God. Ah, sasa hapa tunaenda ghetto au wapi?
Twende geto bwana.
Ghetto?
Eh.
Ghetto ni.